Hujambo, na hii ni Pwani Habari. Habari tulionayo kwa sasa ni kuhusiana na wanafunzi kujifunza mbinu za kipolisi katika kuepukana na vitendo vya udhalilishaji hapa nchini. Kamishna msaidizi wa jeshi la polisi ambaye ni kamanda wa polisi mkoa wa Kusini Pemba, Richard Tadeo Mchomvu, amesema jeshi la polisi limeamua kushirikiana na jamii katika kuondoa uhalifu ili wananchi waweze kuishi katika hali ya usalama na amani. Akifungua mafunzo kwa askari wa jeshi la polisi pamoja na walimu huko ukumbi wa mapolisi Madungu, Kamanda Mchomvu amesema wameona iko haja kushirikiana na walimu katika kuwafundisha wanafunzi ili waweze kukua katika mazingira mazuri kimaadili na kuepuka vitendo vya uhalifu.
Tunataka sasa askari wetu waende mashuleni, wakutane na vijana kule, wanafunzi, watoto wetu kule, wafanye jukumu la kuwafundisha, kuwaelewesha ili wajue uhalifu ni kitu gani, unatokeaje, mazingira ya uhalifu. Wakishajua hayo yote, itakuwa rahisi kwa wale wanafunzi kujiepusha na kujiondoa katika hali hiyo. Sasa kwenye kazi yetu ile ya msingi ambayo kazi yetu ni kupambana na uhalifu, kuzuia uhalifu, tumeona itakuwa rahisi kwetu kama tutaenda kule chini, tujishushe, tukae na watoto kule, tuwaeleweshe, ili wakishakuwa watu wazima na hata wakiwa kule shuleni wawe kwenye nafasi nzuri ya kuzuia uhalifu. Kwa hiyo wito wangu kwenu, najua walimu wako vizuri, wamebobea, wanajua vizuri. Kwa walimu wetu wale ambao wamefika, kama ambavyo amesema mratibu, mpeleke ujumbe kule mzuri. Naona sasa hivi watu wamezoea of course, kwa sababu tunaenda kule tunaongea na wananchi, wamezoea kwamba polisi wakija hawaji kukamata wahalifu, wanakuja kwa ajili ya kusaidia kufanya proactive measures, yani kuchukua hatua kabla tukio halijatokea ili lisitokee. Kwa hiyo ndio msimamo wetu na ndio utaratibu na ndivyo tulivyo. Kwa hiyo tutakuja kule, mwambie tunakuja kule kwa ajili ya kukaa na vijana wetu, watoto wetu wale, tuwafundishe, tuwafanye wao watu wazuri katika jamii, waelewe uhalifu ni kitu gani. Hatusemi kwamba walimu mmeshindwa kuwafundisha, lakini tunaona tuongeze nguvu, tuwe pamoja, tushirikiane. Kwa hiyo mtupokee kule vizuri, na walimu wakuu waelewe vizuri, na walimu wale wengine waelewe, na kwa sababu nyinyi mmewakilisha wilaya, mjitahidi wilaya nzima mkiwa kwenye vikao vyenu vile mnaongea, mnawaeleza lengo letu sasa la kujifunza.
Akizungumzia kuhusu mafunzo hayo, mratibu wa mpango wa malezi mbadala wa malezi ya kijamii Nyezuma Simai Isa amesema hivi sasa jeshi la polisi limeanzisha mafunzo ya walimu polisi, hivyo wameona ni vyema kwa upande wao kushirikiana na jeshi hilo ili kutoa elimu kwa wanafunzi juu ya kujikinga na vitendo vya udhalilishaji.
Tumeona tushirikiane na jeshi la polisi katika ile dhamira njema ambayo jeshi la polisi wameianzisha. Walimu hawa wanakwenda skuli, wanaingia madarasani, wanakuwa na harakati mbalimbali ambazo wanakutana na wanafunzi, wanawaelimisha. Kwa hiyo watakapofika kule wakiwasomesha watoto, pia wanaweza wakatumia na mbinu nyingine za kuweza kutambua au tuseme ile kudetect makosa ya udhalilishaji au vitendo vya udhalilishaji ambapo watoto wanafanyiwa.
Kwa upande wake, mkufunzi wa mafunzo hayo ASP Manase Shijadoto kutoka makao makuu ya jeshi la polisi Dodoma amesema mhalifu anatokea ndani ya jamii, hivyo ni vyema kuelimisha watoto juu ya athari ya uhalifu, kwani wao ndio rahisi kujifunza.
Mhalifu anatokana na jamii ambayo ni mtoto anaweza anazaliwa kwenye jamii akiwa mtoto mzuri tu, lakini inakuwaje sasa huyu mtoto anafikia amekuwa mhalifu, ameshindikana? Mbona alizaliwa mtoto mzuri? Sema kumbe mhalifu anajifunza. Kuna makundi matatu ya wahalifu ambao wanakuwepo. Anajifunza sio kwa kukalishwa darasani. Akikaa tu na wahalifu, anapoona wanapokwenda, wanapofanya, tayari ile tabia naye mtoto ana tabia moja, kila anachokiona anataka kifanyie, yaani akifanya kwa matendo, akifanya kwa matendo. Hata kama hujamsemesha, ukiwa na tabia tu, pengine umeweka mboga hapa, ukinapopika unakuja unaonja.
Kwa habari zaidi kutoka hapa kwetu, usikose ku like, subscribe na kushare ili kuweza kupata zaidi. Na hii ni Pwani Habari.